Sura ya pili ya rasimu ya katiba ni malengo muhimu, misingi ya mwelekeo wa shughuli za serikali na sera za kitaifa. Ibara ya 10 ni malengo makuu. Ibara ndogo ya kwanza.
Lengo kuu la katiba hii ni kulinda, kuimarisha na kudumisha udugu, amani, umoja na utengamano wa wananchi wa Jamhuri ya Muungano kwa kuzingatia ustawi wa wananchi na kujenga taifa huru lenye demokrasia, utawala bora na kujitegemea.
Ibara ndogo ya pili.
Bila kuathiri masharti ya ibara ndogo ya kwanza, lengo hilo kuu litaendelezwa na kuimarishwa katika nyanja zote kuu, ikijumuisha nyanja za kisiasa, kiuchumi, kijamii, kiutamaduni na kimazingira.
Ibara ndogo ya tatu.
Katika kutekeleza malengo ya taifa ya
Fasili A.
kisiasa, serikali itachukua hatua zinazofaa ili:
Kipengele cha kwanza.
kuhakikisha kuwa inazuia, inapinga na kuondoa dhuluma, vitisho, ubaguzi, unyanyasaji, rushwa, uonevu na upendeleo miongoni mwa wananchi kwa misingi ya asili ya mtu, sehemu anayotoka, nasaba, kabila, jinsi, dini au imani yake.
Kipengele cha pili.
Kuhakikisha uwepo wa amani na kujenga utamaduni wa kuenzi, kuheshimu na kudumisha amani, umoja na utengamano, ushirikiano na uvumilivu wa kisiasa kwa madhumuni ya kukuza maendeleo ya kijamii na kiuchumi.
Kipengele cha tatu.
Kuhakikisha uwepo wa ulinzi, usalama na ustawi wa watu na mali zao na kuepuka kufanya jambo lolote litakalohatarisha au kwenda kinyume na lengo hilo.
Fasili B.
Kijamii, serikali inachukua hatua zinazofaa ili:
Kipengele cha kwanza.
kuhakikisha kwamba heshima ya binadamu inahifadhiwa na kudumishwa kwa kufuata mila, desturi na kanuni za Tangazo la Dunia kuhusu Haki za Binadamu na mikataba mingine ya kimataifa iliyoridhiwa na Tanzania.
Kipengele cha pili.
Kuhakikisha kwamba serikali na vyombo vyake vyote vya umma vinatoa nafasi na fursa zilizo sawa kwa raia wote bila ya kujali rangi, kabila, dini, nasaba, hali ya mtu au mahali alipo.
Kipengele cha tatu.
Kujenga utamaduni wa kuwepo ushirikiano, maelewano na maridhiano, uvumilivu na kuheshimu mila, desturi na imani ya dini ya kila mtu.
Kipengele cha nne.
Kuhakikisha kuwa msaada na hifadhi ya jamii inatolewa kwa watu wasiojiweza, wazee, wagonjwa, watoto na watu wenye ulemavu.
Kipengele cha tano. Kuwezesha upatikanaji na utoaji wa huduma ya msaada wa kisheria kwa wananchi wasiokuwa na uwezo wa kumudu gharama za uwakili. Kipengele cha sita. Kuweka utaratibu unaofaa kwa ajili ya kufanikisha utekelezaji wa haki ya mtu kujipatia elimu na kuwa huru kupata fursa sawa ya kutafuta elimu katika fani aliyopenda hadi kufikia upeo wowote kulingana na staili ya uwezo wake. Fasili C.
Kiuchumi, serikali inachukua hatua zinazofaa ili:
Kipengele cha kwanza.
kuwaletea wananchi maisha bora kwa kuondoa masikini,
Kipengele cha pili.
kuhakikisha kwamba shughuli za serikali zinatekelezwa kwa njia ambazo zitahakikisha kuwa utajiri wa taifa unaendelezwa, unahifadhiwa na unatumiwa kwa manufaa ya wananchi wote kwa ujumla, na pia kuzuia mtu kumnyonya mtu mwingine.
Kipengele cha tatu.
Kuweka mazingira bora kwa ajili ya kuanzisha na kuendeleza vyombo vya uwakilishi wa wakulima, wafugaji na wavuvi.
Kipengele cha nne.
Kuweka mazingira bora ya kufanya biashara na kukuza fursa za uwekezaji.
Kipengele cha tano.
Kuweka mazingira bora kwa ajili ya kukuza kilimo, ufugaji na uvuvi kwa kuhakikisha kuwa wakulima, wafugaji na wavuvi wanakuwa na ardhi na nyenzo kwa ajili ya kuendeleza shughuli zao.
Kipengele cha sita.
Kuweka mazingira bora ya uzalishaji wa mazao kwa wakulima, wafugaji na wavuvi, utafutaji na uendelezaji wa masoko ya mazao yao.
Kipengele cha saba.
Kuweka utaratibu mzuri wa upangaji na usimamiaji wa mizania ya bei za mazao na pembejeo.
Kipengele cha nane.
Kuimarisha na kuendeleza uwekezaji wa ndani, upatikanaji wa pembejeo za kilimo, maeneo ya ufugaji na vifaa vya uvuvi.
Kipengele cha tisa.
Kuhakikisha kunakuwa na upatikanaji wa fursa na nafasi za wazi kwa watu wote na kuanzisha shughuli za kiuchumi na kukuza mazingira yaliyo bora kwa ajili ya kuhamasisha sekta binafsi katika uchumi.
Kipengele cha 10.
Kuhakikisha kuwa kila mtu mwenye uwezo wa kufanya kazi anapata fursa ya kufanya kazi, kwa maana ya kufanya shughuli yoyote halali inayompatia kipato.
Kipengele cha 11. Kuhamasisha uwekezaji wa pamoja baina ya raia na wasio raia katika miundombinu ya uchumi, uvunaji wa rasilimali na maliasili za taifa. Kipengele cha 12. Kuweka utaratibu wa usimamizi wa kiuchumi, uandaaji wa mipango, kuwezesha malengo ya muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu kutekelezwa. Vile vile, kipengele cha 13. Kuwezesha na kuendeleza matumizi ya sayansi na teknolojia na kukuza ubunifu katika shughuli za kiuchumi na maendeleo ya taifa kwa ujumla. Fasili D.
Kiutamaduni, serikali itachukua hatua zinazofaa ili
Kipengele cha kwanza.
kulinda na kuhifadhi urithi wa asili, malikale na sehemu zenye umuhimu wa kihistoria au kidini ili kuepuka uharibifu, udhalilishaji na wizi au utoroshwaji nje ya nchi.
Kipengele cha pili.
Kulinda, kuhifadhi na kuendeleza tamaduni za watu wa jamii mbalimbali ambazo zinaendeleza na kukuza utu na hadhi yao kwa namna ambayo haikinzani na misingi ya kitaifa na malengo muhimu ya sera za taifa.
Kipengele cha tatu.
Kutambua, kulinda na kuendeleza lugha ya Kiswahili.
Fasili E.
Kimazingira, serikali itachukua hatua zinazofaa ili
Kipengele cha kwanza.
kuhakikisha kuwa ni haki na jukumu la kila kizazi kulinda na kudumisha mazingira kwa faida ya kizazi cha sasa na vizazi vijavyo.
Kipengele cha pili. Kuhakikisha kuwa taasisi za umma na asasi za kiraia zinawajibika kusimamia utekelezaji na uzingatiaji wa matakwa ya kisheria katika kulinda na kuhifadhi mazingira. Kipengele cha tatu. Inahakikisha kuwa wananchi wa Tanzania ndio wenye haki ya kumiliki rasilimali za kijenetiki za Tanzania kwa manufaa ya taifa. Sura ya pili ibara ya 11 inazungumzia utekelezaji wa malengo ya taifa. Ibara ndogo ya kwanza. Malengo ya taifa yaliyoainishwa ndani ya katiba hii yatakuwa ni mwongozo wa serikali na mamlaka nyingine na kwa kila mwananchi katika matumizi au tafsiri masharti ya katiba hii au sheria nyingine yoyote na katika utekelezaji wa uamuzi wa kisera kwa madhumuni ya kujenga jamii iliyo bora, huru na makini. Ibara ndogo ya pili. Serikali itatoa taarifa bungeni si chini ya mara moja katika kila mwaka kuhusu hatua zitakazochukuliwa na mamlaka ya nchi ili kuhakikisha utekelezaji wa malengo ya taifa yanayoainishwa katika katiba hii. Ibara ya 12 inasema sera ya mambo ya nje. Ibara ndogo ya kwanza.
Sera ya mambo ya nje ya Jamhuri ya Muungano inalenga na inazingatia maslahi ya taifa na mamlaka kamili ya nchi, na kwamba sera hiyo inatekelezwa kwa uwazi ili
Fasili A. Kukuza ujirani mwema, ushirikiano wa kikanda na wa kimataifa. Fasili B inatambua kukuza maendeleo na ushirikiano wa kiuchumi wenye tija kwa taifa na raia wake. Fasili C. Kuunga mkono na kuendeleza jitihada za kuimarisha Umoja wa Afrika, sera ya kutofungamana na upande wowote na ushirikiano na nchi zinazostawi duniani. Fasili D. Kuheshimu sheria za kimataifa. Fasili E kinasema kuzingatia mikataba ya kimataifa na ya kikanda yenye maslahi kwa Jamhuri ya Muungano na kutatua migogoro ya kimataifa kwa njia ya majadiliano, usuluhishi, maridhiano au mahakama. Fasili F kinaongea kukuza uzingatiaji wa haki za binadamu na uhuru wa watu. Fasili G. Kupambana na makosa ya kimataifa ya jinai. Fasili H kinabainisha kuheshimu uhuru wa mataifa mengine. Ibara ndogo ya pili. Bunge litatunga sheria pamoja na mambo mengine itakayoelekeza na kusimamia utekelezaji wa sera ya mambo ya nje.